Sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu asema kuntu amshi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi harratin bil Madina, ilikuwa siku moja natembea na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Madina, sehemu iliyokuwa na mawe mawe. Kule Madina kuna sehemu iliyojaa mawe mawe, yale mawe madogo inaitwa Harra, hasa ikiwa unaelekea majabalini. Walipokuwa wanatembea sehemu hiyo, fastaqbalana Uhud, tukafika sehemu au pahali ambapo Uhud, jabali la Uhud likawa linatuelekea. Faqala, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abu Dharr radhiyallahu anhu, ya Aba Dharr, akamwita, ewe Abu Dharr. Qal au qultu, Abu Dharr akajibu kusema labbaika ya Rasulullah. Kaitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema labbaika ya Rasulullah. Faqal, Mtume wetu alayhi salatu wasalam akamwambia, ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha dhahaban tamdi alayya thalathatu ayyam wa indi minhu dinar illa shay'un ursiduhu lidain. Hapa ndipo kuliko na makusudio ya hadithi hii. Sasa ili tuweze kuiga maisha ya wema waliopita, maisha yao na matangamano yao na dunia, mafungamano yao na dunia na yaliyomo ndani ya dunia, mali ilikuwaje? Ndio hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza. Amwambia Abu Dharr, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha dhahaban tamdi alayya thalathatu ayyam wa indi minhu dinar, hainipendezi mimi wala hainifurahishi ya kwamba lao ningelikuwa na dhahabu kiasi cha hili jabali la Uhud. Wakati huo Mtume alayhi salatu wasalam akimwambia Abu Dharr maneno haya, wameelekea jabali la Uhud. Kwa hiyo amwambia, mimi hainifurahishi ya kwamba lao ningelikuwa na kiasi cha jabali hili la Uhud dhahabu, nina dhahabu kiasi cha hili jabali la Uhud. Wale waliokwenda Madina, ikhwani, wanaelewa ukubwa na uzito wa maneno haya. Jabali la Uhud ni jabali kubwa sana, lipo Madina. Hata ukiwa unatembea kwa gari ulimalize kwa haraka. Unatembea ukiangalia upande wako wa kulia au wa kushoto utaliona. Kila ukisongea bado unaliona. Ukiuliza hili jabali, bado Uhud, jabali kubwa. Kwa hivyo jabali lote lao lingelikuwa ni dhahabu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema alayhi salatu wasalam, nisingelikuwa na raha wala furaha kwamba dhahabu hiyo ninayo na imepitwa katika milki yangu au katika mali yangu muda wa siku tatu. Yani hiyo dhahabu yote kwa muda wa siku tatu, mimi ningelikuwa dhahabu hiyo yote nishaimaliza, nishaitoa. Dhahabu kiasi cha jabali la Uhud. Mtume alayhi salatu wasalam asema lao dhahabu hiyo kiasi hiko ingelikuwa katika milki yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zisingelifika siku tatu. Hiyo dhahabu yote angelikuwa Mtume alayhi salatu wasalam ashaitoa, isingelibaki hata kiasi cha dinari moja. Dinar ndio ile pesa ambayo wakati ule wakiitumia kununua bidhaa au kufanya biashara. Pesa ilikuwa ni dinar ya dhahabu na dirham ya fedha. Kwa hivyo hata dinari moja ingelikuwa haikubakia. Kiasi cha mali ya dhahabu ambayo ingebaki, illa shay'un ursiduhu lidain, ni mali ambayo ningelikuwa nimeiweka kwa sababu ya kulipa deni. Mtume alayhi salatu wasalam, mtastajabu, alikuwa kadhalika akichukua mali kwa deni. Hata akiondoka duniani, salawatu rabbi wa salamu alayhi, dir'i yake ya kivita imewekwa rahani kwa Myahudi, imewekwa rahani dir'uhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili apate kufanya biashara au kuchukua deni.
Kwa hiyo asema alayhi salatu wasalam, ile mali yote ya dhahabu ya jabali la Uhud ningelikuwa nimeitoa. Ma tamurru alayya thalathatu ayyam, siku tatu zisingelifika. Haya ni maneno mazito ya kutafakari na ibra kubwa katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akituonesha ya kwamba mali katika maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa si lolote wala si chochote, wala halikuwa ni jambo kubwa ambalo alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akilitamani au akiliwaza au akilifikiria au jambo ambalo lilikuwa limebeba hamu ya Mtume alayhi salatu wasalam. Jabali la Uhud dhahabu, isingelipita siku tatu dhahabu hiyo ya jabali la Uhud lote lingekuwa limetolewa sadaqat, lingelitolewa na Mtume alayhi salatu wasalam kwa kila anayehitaji, kwa kila anaye kuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuomba, na ingelitolewa katika njia nyingi ambazo inatolewa khairat katika Uislamu, jihad fi sabilillah, na katika njia zingine za khairi. Akaendelea Mtume alayhi salatu wasalam akumweleza ile mali ingelikwenda wapi ikiwa ingebaki sehemu ndogo ambayo angekuwa amekusudia kuilipia deni. Sasa mali hii yote ya Rasulullah, jabali nzima la Uhud, aina yadhhab hadha almal? Jawabu aeleza Mtume alayhi salatu wasalam, illa an aqul bihi fi ibadillah hakadha wa hakadha wa hakadha. Hiyo mali yote iliyobaki ningelikuwa mimi naitoa. Mtume alayhi salatu wasalam aeleza pamoja na ishara ya mikono, yushiru biyadaihi asharifatayn alayhi salatu wasalam, mali hiyo ningelikuwa nimeitoa hivi, nimeitoa hivi na nimeitoa hivi. Ameeleza kwa ishara tatu, ishara ya kulia, ishara ya kushoto na ishara ya nyuma yake. Yani kusingelikuwa na njia yoyote ya kheri ambayo inahitajiwa kutolewa mali, mimi singelitoa mali au mimi ningezuia mali ile. Kila ajaye ataka nikampa, kila anayekuja kuuliza ningempa, na hata ambaye haulizi ningempa. Siku tatu jabali la Uhud dhahabu ingelikuwa imemalizika. Thumma sara, kisha wakaendelea kutembea. Faqala, mbele ya mwendo wao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa mwongozo Abu Dharr, akampa maneno mazito Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, na maneno haya kadhalika tunaambiwa sisi. Akasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, innal aktharina humul aqalluna yawm al-qiyamah illa man qala bil mali hakadha wa hakadha wa hakadha. Hii ibara nzito ayuha alikhwa, muhimu tuifahamu na tuihifadhi. Ibara fupi, inna al-aktharina humul aqalluna yawm al-qiyamah. Ibara wajiza, ibara mukhtasara, tahtawi ala ma'an adhima, lakini imebeba maana nzito. Asema Mtume wetu alayhi salatu wasalam akitumia balagha, kwa sababu hapa kuna hadhfu ya maneno ambayo hakuyataja, lakini yanafahamika na ile siyaq, yanafahamika na ule mteremko wa ile yale maana yaliyokusudiwa. Innal aktharina, nini aktharina? Akueleza. Humul aqalluna, ايش alaqallun? Ma akhbar. Hadhi balagha, balaghat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambayo inaitwa katika ilmu ya balagha balaghatul ijaz, balaghatu al-ijaz wal hadhf. Maneno machache sana. Maksudio yake alayhi salatu wasalam, innal aktharina malan, wale walio na mali nyingi, humul aqalluna yawm al-qiyama, hao ndio watakaokuwa al-aqalluna hasanat, al-aqalluna thawaban yawm al-qiyama, ndio watakaokuwa na thawabu kidogo siku ya kiyama. Walio na mali nyingi hapa duniani leo ndio watakaokuja yawm al-qiyama wakiwa na thawabu kidogo sana yawm al-qiyama, isipokuwa man qala bil mal hakadha wa hakadha wa hakadha, isipokuwa yule ambaye atakuja au mali ile ambayo alionayo nyingi, Lau ataitoa kama vile alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kuitoa bila ya hisabu. Maana ya Mtume kusema hakadha wa hakadha wa hakadha, ibara hii maana yake ni kutoa bila ya hisabu, bila ya kuweka vipimo, bila ya kuweka makadirio. Maana mali ulionayo ni nyingi aliyokuruzuku Allah azza wa jalla na amekuneemesha. Kwa hiyo humwekei Allah azza wa jalla hisabu, bali unatoa ukiwa na iman, ukiwa na yaqeen ya kwamba haya unayoyatoa yote utakwenda kuyakuta yawm al-qiyama. Ukiwa na iman na ukiwa na yaqeen ya kwamba hivi unavyotoa bila ya hisabu haitofanya mali yako kupungua wala haitokupelekea wewe kufilisika, kama anavyokuja sheitani kumshawishi Muislamu kumpa maneno kama hayo. Sheitani katika kazi zake kubwa ni kuja kuingia katika akili ya mwanadamu Muislamu na kuanza kumshawishi ya kwamba eti akianza kutoa kwa wingi mbeleni atakuja kupambana na ufukara, atafilisika, mali itamalizika, kesho ataanza kuomba. Ndio maana Allah azza wa jalla atuambia katika Qur'ani suratul Baqara, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaitani kazi yake anawaahidini ufukara, anakuahidi ufukara. Vipi anakuahidi ufukara? Kwa sababu ya kwamba usiingie katika milango ya khairat ya kutoa. Ukitoa, shetani anakuja kwambia, kumbuka kesho kuna hivi, kesho kutwa kuna hivi, una watoto, una mke, una mama, una baba. Sasa anakuonesha kwamba kutoa kwako inakuwa ni sababu ya wewe kupata ufukara, ili hali si kweli. Ukweli wa mambo na uhakika wa mambo ni kwamba kila ukitoa Allah azza wa jalla anakuongezea, na kila ukitoa baraka ya mali inaongezeka. Sasa ni kinyume na vile shetani anavyokuambia na shetani anavyokushawishi. Ndio maana mbele yake Allah azza wa jalla mbele ya maneno haya atuambia, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wakati ule ambapo shetani anamwahidi mwanadamu ufukara, Allah azza wa jalla anamwahidi mwanadamu fadla na thawabu nyingi sana na maghfira. Kwa hiyo ni mwanadamu yeye mwenyewe kukaa na kupima, atasikiliza na kushawishika na ushawishi wa shaitan, au ataamini ahadi ya Allah azza wa jalla ambayo ni ahadi ya ukweli, kwamba ukitoa na kulipa na kuongezea na kubarikia na thawabu yako ya kutoa utakwenda kuiona mbele ya Allah azza wa jalla mudhaafan, imeongezeka na imekuwa multiplied mara nyingi sana. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah azza wa jalla hulipa na hulipa bila hisabu. Kuna hizi hisabu ambazo sisi tunazijua, al-ashra bi al-hasana bi'ashri amthaliha. Kisha kuna hisabu nyingine ambayo tunaijua ni kwamba Allah azza wa jalla analipa ila 700 dha'fin. Hizi ni ambazo tunazijua. Kisha kuna hisabu nyingine ambayo hatujui mbele ya Allah azza wa jalla, ambayo ni anna Allah subhanahu wa ta'ala yudha'ifu al-ajra wal hasanat bighairi hisab, bila ya hisabu. Wakati mwingine Allah azza wa jalla kwa sababu fulani na kwa sababu ya kuwekwa kwa hali fulani humlipa mja wake pasina hisabu. Hivi ndivyo ilivyo malipo mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo wale walio na mali nyingi duniani, hao ndio watakaokuwa na thawabu na hasanati kidogo sana siku ya Kiyama, isipokuwa wale walio na mali nyingi ambao wameitoa mali hii kwa wingi kadhalika duniani, mali ile wakaitoa hakadha wa hakadha wa hakadha, yani wakaitoa kwa wingi, wakawapa kila wanaohitaji, kila palipo na khairi, kila palipo na thawabu, kila palipo na mambo ambayo yanasimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kalimat alhaq, na pale panapohitajia hasanat ile au khairi ile na ihsan kufanyika.